Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti ya asubuhi hii. Ninayekuletea uchambuzi wa magazeti ni mimi Ibrahim Bakari, na leo hii tuna magazeti ya Mwananchi pamoja na gazeti la Thecitizen. Habari kubwa iliyopewa umuhimu wa pekee katika gazeti hili la Mwananchi ni inayosema Magufuli amtega jaji mkuu, amtaka amalize kesi 442 ili serikali ivune shilingi trilioni 1. Ahidi kuipa mahakama shilingi 250 bilioni ya fedha hizo. Apanga kutumia shilingi 750 bilioni kununua ndege na asema yeye si dikteta bali ni mpole. Habari iliyopewa umuhimu wa pili katika ukurasa huu inasema wadau wachambua miaka 39 ya CCM. Habari nyingine iliyopewa nafasi katika ukurasa huu ni hii ya Lowassa, anasema tutaingia Ikulu bila kumwaga damu. Habari nyingine inasema serikali yaja juu binti wa Tanzania kudhalilishwa, kafu ya mpinga mufti kwenda mahakamani kupinga uchaguzi. Ukurasa wa pili wa gazeti hili ni ile habari ya miaka 39 ya CCM inasema Chama cha Mapinduzi leo kinaadhimisha miaka 39 tangu kuanzishwa kwake, huku wadau wa masuala ya siasa wakizungumzia kwa mitazamo tofauti. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili tunakutana na habari ile ya Lowassa anayosema tutaingia Ikulu bila kumwaga damu, lakini pia kuna habari inayosema serikali yaja juu binti wa Tanzania kudhalilishwa nchini India. Balozi wa Tanzania nchini India John Kijazi amesema amewasili katika jimbo la Bangalore kukutana na wanafunzi wa Tanzania waliodhalilishwa na kupigwa. Habari nyingine inasema chama cha sajiliwa kikiahidi kushirikiana na CCM. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili tunakutana na habari hii iliyoanza ukurasa wa kwanza ya Rais Magufuli kumtega jaji mkuu, lakini pia kuna habari inayosema kafu kumpinga mufti kwenda mahakamani. Ukurasa wa 5 kuna habari inayosema mbunge Chadema amgomea spika alimwa siku 2. Ni habari kutoka mjini Dodoma inasema mbunge wa viti maalum Jessica Kishoa wa Chadema amesimamishwa vikao viwili baada ya kushindwa kuwasilisha uthibitisho wa tuhuma dhidi ya waziri wa sheria Dr. Harrison Mwakyembe kuwa alihusika kununua mabehewa mabovu na kuisababishia serikali hasara. Sasa tugeukie ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi ambao huandika habari za michezo na burudani. Habari iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu ni inayosema wanamichezo waishukia CCM kuwa viwanja. Habari nyingine inasema tutachukua ubingwa. Hii ni kauli ya kocha wa Yanga Pluijm. Lakini tukiangaza habari hii iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu inayosema wanamichezo waishukia CCM kuwa viwanja, inasema wanamichezo wameiponda miaka 39 ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kushindwa kuviendeleza viwanja vya michezo inavyovimiliki hapa nchini. Hiyo ni sehemu ya habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa mbele ni ile inasema JPM aipasha mahakama masuala ya rushwa, asema wengi wenye tuhuma za rushwa wanaendelea kutamba kwa sababu ya upelelezi na uendeshaji duni wa kesi. Habari nyingine iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa pili inasema watano wakamatwa baada ya serikali ya Tanzania na India kuja juu ukatili wa wanafunzi huko nchini India. Ukurasa wa pili wa gazeti hili tunakutana na habari hiyo ya iliyoanzia ukurasa wa kwanza kuhusiana na masuala mbalimbali ya mahakama. Ukurasa wa tatu, serikali yapingwa kuzuia harakati za wanadiplomasia, ni habari iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti hili la Thecitizen. Tukiangalia kurasa za michezo za gazeti hili zinasema kocha wa Yanga asema anataraji Yanga kufanya vizuri zaidi katika michezo yake iliyosalia. Ni habari pekee iliyopewa nafasi ya juu katika ukurasa huu wa michezo. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti, mpaka hapo tunafikia mwisho Wa kuwaletea uchambuzi wa magazeti haya, na leo tulikuwa na gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwananchi. Kwa habari zaidi pata nakala yako ya Mwananchi maeneo mbalimbali hapa nchini. Asanteni na tukutane kesho katika kipindi kingine.